Zaidi ya wanandoa 100 walifunga ndoa katika harusi ya halaiki ya Kiislamu iliyoandaliwa kwa lengo la kupunguza changamoto zinazohusiana na gharama za harusi. Ghafla hiyo iliyofanyika katika uwanja wa Serani mjini Mombasa iliwapa wanandoa, hasa vijana, fursa ya kuasi ukapera, kwani wengi wao walikuwa wamekandamizwa na gharama ya juu ya mahari. Tumpate mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani, Fatma Bugu, na uketo wa taarifa hiyo.
Nyuso za tabasamu zilishamiri hapa huku midundo ikiwatumbuiza wageni, jamaa na marafiki waliokuja kushuhudia zaidi ya wanandoa 100 wakifunga pingu za maisha. Wengi wao hapa mahari ya juu ilikuwa imewalemea na gharama ya juu ya kufanya ndoa ikiwaacha kufanya mtindo wa come we stay, kinyume na maadili ya dini.
Event hii imetupunguzia mambo mingi kwa sisi ambayo ilikuwa ni masingle, ni mabachelor, alikuwa hatujajipanga na mambo ya ndoa, hatukutarajia.
Huyu ndo bibi harusi wetu. Inshallah, naomba ndugu zangu tuache mihadarati.
Nimetamani kwamba niingie katika ndoa au niweze kuitimiza nusu ya dini katika maisha yangu, lakini nikiangalia ilikuwa kipato changu ni kidogo mno, na sasa nimepata nafasi kama hii. Ni jambo ambalo namshukuru nalo Mwenyezi Mungu kwa kuvuta hii hatua.
Viongozi wa dini na jamii walieleza kuwa harusi hii inalenga kupunguza visa vya zinaa katika jamii kwa kuimarisha ndoa na kuwapa vijana fursa ya kufunga ndoa kwa urahisi bila mzigo mkubwa wa kifedha unaowazuia wengi kuwafikia malengo yao, wakikiri kuwa ndoa dhaifu zinawasukuma vijana katika njia mbaya.
Kwa sababu kila mahari ikiwa taklifu, ndio tunaona kunakuwa na zinaa nyingi, tunaona kunakuwa na mimba nyingi, kwa sababu leo kijana atakuwa yeye ataka kuoa, kwa sababu wajua si lazima kuwa lazima uandikwe kazi ndio uoe. Manake tukiacha hivyo, leo vijana wangapi ambao hawana kazi, je, wasioe?
Mahari yamekuwa sasa watu wamefanya kama ni mashindano, yule akitaka laki, mwingine ataka 200,000, mwingine ataka 300,000. Ikiwa tutaweza kukaa chini tukaweza kulifikiria jambo kama hili, madamu hao vijana wametakana, wamependana, na wazazi wafungue roho zao, waombee dua.
Mabiharusi na bwana harusi kutoka maeneo mbalimbali yakiwemo Mombasa, Kilifi, Lamu na Kwale walijumuika pamoja.
Na sisi kama kina mama, mtu anapokuja poswa pia kama hicho kikapu cha utumba, tupunguzeni mambo mengi. Mtu aandikiwe kikapu cha utumba vitu vingi kweli kweli, mpaka mwenyewe anayekuja kuoa mwenyewe kipato chake ni kidogo, ashindwe hicho kikapu cha utumba peke yake hajakikomanya, atakomanya hayo mahari jamani? Ukimaliza hivyo hapa kuna na begi. Haya, ushafanya begi, hapa kuna kitchen party. Tufanyeni lakini kwa kile kiwango chetu.
Na nia na madhumuni ni kupunguza zinaa, kwa sababu wengi ni watu ambao wanakaa ile come and stay, na baadhi yao ni watu ambao hawajatambua kama hii ndoa ina umuhimu.
Ndiyo maana Mabeauty Foundation ikishirikiana na Shifa Foundation na mashirika mengineyo tukafanya premarital counseling, kuwapatia elimu ya ndoa.
Baada ya shamra shamra hizo, makulati yalikuwepo. Harusi hii ya halaiki ya Kiislamu imesisitiza umuhimu wa kuzingatia maadili ya Kiislamu ikiwa ni pamoja na kujenga familia imara, na pia ilitoa wito kwa jamii kupunguza gharama ya mahari ili kuwawezesha wanaotaka kuoa kufanya hima. Kwa wanandoa wapya, ujumbe ulikuwa mmoja: ndoa ni jukumu kubwa, inahitaji uvumilivu, uaminifu na heshima ili kudumu.